Katika miaka ya hivi karibuni, hifadhi nyingi katika mbuga ama kaunti ya Laikipia zimekumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa majahili waliobeba silaha wanaovuka kutoka kaunti jirani za Isiolo na Samburu. Mashambulizi haya yamevuruga sekta ya utalii, kuhatarisha maisha ya wanyamapori na kuathiri usalama wa wakazi wa maeneo hayo. Hata hivyo, kupitia ushirikiano wa karibu kati ya kamati za usalama za jamii, uongozi wa hifadhi na Wizara ya Usalama, hali ya usalama imeimarika kwa kiwango kikubwa na hivyo kuleta matumaini katika sekta ya utalii. Margaret Kimathi na taarifa hii kwa kina.
Katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini, uhifadhi unaoongozwa na jamii unaendelea kung'aa kufuatia ubunifu na mshikamano. Mwaka huu hifadhi ya jamii ya Ilngwesi inajivunia miaka 28 ya juhudi thabiti za uhifadhi na utalii endelevu. Lakini mafanikio haya hayajakosa changamoto. Katika miaka ya hivi karibuni, hifadhi hii kama nyingi nyingine katika eneo hili imekumbwa na mashambulizi ya majangili waliobeba silaha, hali ambayo imeweka hatarini usalama na mafanikio ya miongo kadhaa ya kazi ya uhifadhi.
We've engaged and we've brought all our partners close, and we work as a team to mitigate security issues because in northern Kenya there are a lot of cattle rustling and stuff like that. And we've created that community of conservationists.
We have also identified some sites to establish what we call the formed up units, whereby we'll have a camp of ASTU or a camp of a General Service Unit to ensure that we're able to comb Mukogodo Forest and be able to recover illegal firearms that are being held by criminals.
Akizungumza wakati wa mkutano wa mwaka wa jamii ambapo hifadhi hiyo ilitangaza kamati mpya ya usimamizi wa ardhi ya jamii, naibu kamishna wa Laikipia Kaskazini David Kibet alisema kuwa Wizara ya Masuala ya Ndani na Usalama imekuwa ikiandaa mikutano ya Baraza la Usalama Mashinani ili kumaliza tatizo la ukosefu wa usalama.
For record, we have the highest number of NPR, around 401 in this sub-county. So the government has allowed that we vet more for the community and also for the conservancies so that we can improve on security.
Kupitia juhudi zake za kipekee za uhifadhi, Ilngwesi imeingia kwenye soko la hewa ya ukaa maarufu kama carbon credits, ambapo mapato yaliyopatikana yametumika kufadhili miradi ya maji safi ya matumizi ya nyumbani, afya na elimu.
We've been able to provide water to our members. Others, we've been able to pipe water to the neighborhoods. And in some, we've been able to give them water tanks. They can capture rainwater, which means then they get clean water, and ladies do not have to carry jerry cans.
In the next 2, 3 years or 5 years utakuta lodge tumeadvance tena juu. So tutakuwa tena tumetoka kwa ile 5 star or 4 star hotel, tuko kwa 7 star hotel. So bado hiyo ile capacity tuko naye, hata kama ni mama ya kushona shanga, utakuta tuko mbele ama tuko juu kidogo.
Huku kamati mpya ikichukua usukani, Ilngwesi inaelekeza macho yake katika kuimarisha uwezo wa jamii kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuimarisha usalama ili kuhakikisha manufaa yanawafikia wanajamii wote kwa usawa, hususan wanawake na vijana. Margaret Kimathi, NTV.